Mtazamaji wa Suma Media, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika farghab. Niko na Sheikh Mnandi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa hali?
Bi khairi walillahi alhamdu, wa kaifa haluka?
Kaifa hali sawa.
Atuanze hapa Mnandi, kwema?
Kwema kupo, wali wewe kwako sio kwema. Au kwako wewe kuna hali tofauti kidogo?
Kwangu kwema.
Mimi naamini kwako kwema. Kama sio kwema sema, ila kuna sehemu labda wao ndio kwao sio kwema. Lakini naamini kwako wewe uko buheri wa afya na ndio maana umefika mtaani kwangu hapa Bandari Kavu.
Hii inaitwa
Bandari Kavu, jina limeongezeka jina jipya.
Sasa hivi ni Bandari Kavu.
Kutoka Mambo Leo B, lakini sasa hivi tumeongezewa na jina jipya Bandari Kavu.
Kwa nini Bandari Kavu?
Si kuna Bandari Kavu imejengwa hapa.
Hii au inaiona
Hiyo unaiona hapo. Maana iko kwenye mtaa wetu hapo. Kwa hiyo ni jina jipya ambalo limeongezeka.
Mnandi, tuanzie hapa kile ambacho watu wengi walichokuwa nakisubiria kwa goalkeeper wa Young Africans. Kamati ya masaa 72 imetoa hukumu na hukumu yake kama ifuatavyo. Diarra kafungiwa michezo mitatu na jumla kapigwa faini milioni 4, milioni 2 kwa kosa la kumvaa mwamuzi mara baada ya mchezo kutamatika, milioni nyingine 2 kwa kosa la kuonesha kidole cha kati.
Mimi kwanza niseme kwamba nisikitike kwenye hiyo adhabu, nisikitike sana kwa sababu adhabu hadi haiendani na mhusika ambaye amefanya matukio, kwa sababu amefanya matukio mawili. Kama akafanya matukio mawili, mbona adhabu ni ndogo sana?
Adhabu?
Adhabu ni ndogo sana.
Milioni 4 ni ndogo Mnandi?
Milioni 4 si faini? Adhabu si mechi tatu. Mechi tatu ni ndogo sana. Itakiwa wewe yani amekosa kosa kabisa mechi sita.
Kosa kosa.
Kama huku kapewa milioni 4, milioni 2 kila kosa moja, si ndio? Jumla milioni 4. Kwa nini sasa huku apewe mechi tatu?
Kutokana na kanuni.
Hamna cha kanuni. Yaani huyo manake atakuwa ale lungu la mechi sita. Kama kakutwa na hatia ya makosa mawili, kwa nini anaonekana kosa moja hakupigwa mechi tatu?
Ile kosa moja sio la kimpira, ile utovu wa nidhamu.
Hapana. Sababu huo utovu wa nidhamu aliuonyesha akiwa ndani ya pitch na ameuonyesha akiwa anatoka nje ya pitch. Na ndio maana ukiona mechi imeisha, si mwamuzi kashapiga kipenga hapa, lakini ukipigwa umeme pale umeme unahesabika kama kawaida. Mechi mbona imeisha? Kwa nini amepigwa umeme yule sema bwana alipigwa umeme yule asikose hizo mechi ambayo anatakiwa kukosa. Kwa sababu kapigwa umeme tayari mwamuzi kashamaliza mpira. Kwa hiyo maana yake adhabu inamata pale pale. Kwa hiyo ninachokiamini mimi haitakiwa atumikie mechi sita na faini milioni 4. Ndio ingeendana.
Ingeendana.
Kwa sababu tukio alilofanya sio tukio dogo, ni tukio kubwa. Afu kiangalia ni mchezaji professional player. Je, angefanya local player ingekuwaje? Maneno mengine ingekuwa mengi sana hapa. Yangezungumzwa sana kwamba ule mtukutu na nini anazalisha mpaka waandishi wa habari, inakuwaje? Lakini mwisho wa vicha akafanya mtu nje wa taifa hili, kwa hiyo anachukuliwa kawaida. Kutaka kuwanyoosha hawa ili wakija waendelee kuwa na nidhamu iliyokuwa sawa sawa, apigwe lungu ambaye linaendana na kosa ambaye kafanya. Lakini kwa hili manake kesho tu akimaliza hizo mechi zake tatu atarudia tena.
Atarudi tena uwanjani.
Atarudia tena kufanya tena matukio yale pengine zaidi ya hilo.
Nyie mbona mwalimu alipigwa tatu na alikuwa anatakiwa apigwe tano?
Tano kivipi? Tano kivipi?
Kwa kosa lile.
Alifanya makosa mangapi?
Mwalimu.
Alifanya makosa. Si kosa moja, huyu kafanya mawili. Yaani tunachozungumzia makosa yanatofautiana. Huyu kafanya mawili. Ukiangalia Suleiman Mwalimu mpaka anampiga mtu kiwiko. Manake yule jamaa tayari alikuwa kashamwekea konga. Sawa, mwisho wa picha kwa sababu damu imeshachemka na ule ni mchezaji, mwisho wa siku yeye akafanyaje? Akampelekea. Pamoja sio jambo jema kwenye michezo. Kwa sababu anahatarisha maisha ya mwenzake.
Lakini ni makosa Mnandi.
Yote makosa, hata yule aliyomwekea mwenzake konga alikuwa kosa pia, atakuwa apewe adhabu kwa sababu tukasababisha yule amfanyaje? Ampige kiwiko kwa sababu aloanza hajaonekana, ile alomaliza kaonekana. Kwani ina maana wewe ule mkono pale alikopeleka amekuwaje? Imekuwa mieleka ile. Ule mpira kama unamkaba mkabe kawaida. Haya, ule mkono umefuata nini pale? Kwenye kola mwenzake. Kwa hiyo binafsi naye alistahili pia kupigwa adhabu, lakini adhabu imeenda kwa mtu mmoja, yeye ndo kaonekana zaidi. Lakini ukizungumzia Diarra, Diarra anatoka golini kwake, anaenda kufanya tukio katikati ya uwanja. Alipewa onyo mechi na TRA, apigwa kadi ya njano nadhani unakumbuka. Lakini karudia tena mechi na Mtibwa, kafungwa goli, anasema kwamba yeye alisukumwa. Mechi inaisha, anamfuata mwamuzi, anataka kumpiga, kamkunja mpaka meneja wake Walter Jackson. Sasa alimkunja pale, kamtia roba kabisa. Sasa ile inamaanisha nini? Maana yake huyu mtu nadhani ana matukio ya mwendelezo. Sasa unaenda kumpiga mechi tatu, si unamsababisha tena arudi tena kufanya haya matatizo.
Mechi tatu ni ndogo.
Ndogo sana, ndogo sana. Kwa Diarra ni mechi tatu hapana.
Au Mnandi kucheleweshwa kwa hii adhabu, maana yake watu masaa 72 alipita. Watu wakawa wanasema
kufunika funika tufanyeje namna simu hapo zilipigwa sana simu hapo. Yaani simu ikipokelewa hii inakatwa inapokelewa simu nyingine. Zinapigwa simu kuhakikisha kwamba huyo adhabu apewe ndogo. Sawa? Sasa tuwaone wale walikuwa wanashajadia jambo la Selemani Mwalimu, oh mbona akapigwa mechi tatu sijui na nini. Haya, na hii nao wazungumze.
Hii
Wazungumze na hii alofanya matukio mawili. Wewe unafikiri tukio lile la kuonyesha kidole kile, unafikiri lile tukio dogo lile?
Tukio zito lile.
Lile tukio zito. Tena ingewezekana ingefungiwa kwamba huu mzunguko wa pili wote asicheze hata mechi moja. Hayo yakambulia ile mechi aliyocheza ya 16 ndio kwa mechi yake ile, baada hapo zile mechi zilizobaki zote kwisha shughuli yake. Afungiwe zote, asubiri msimu unaofuata ili kulinda heshima ya mpira wetu, kwa sababu zile dharau, chombo ambaye kinachokufanya wewe uonekane, unaenda unakidharau kinamna ile.
Sawa, ile maana yake nini? Ndio tusi kubwa sana. Alafu ile video haikuonekana kwenye taifa letu tu la Tanzania, imeonekana duniani nzima.
Imeenda viral.
Sasa kama watu wote wameona, alafu huyo mtu anakuja kupewa adhabu ya mechi 3, eti faini milioni 4. Milioni 4 si mtu anatoa mfuko wa shati tu. Hiyo milioni 4 analipa leo leo. Hiyo adhabu zimetoka. Leo leo anatoa hiyo milioni 4 anamaliza, anasubiri kutumikia hizo mechi tu, akimaliza anarudi kufanya tena matukio mengine.
Tulia zake. Mechi ya Pamba, Mbeya City na KMC.
Imeisha, anarudi tena kutumikia matukio yake makubwa kama hayo. Kwa hiyo mimi binafsi hii kwanza ni picha mbaya kwake kama mchezaji, na ndio maana hakuitwa national team. Waona kaitwa.
Hajaitwa.
Kashai kukosa kuitwa national team kwa hapa karibuni. Tunajua mechi zote zikiitwa timu ya taifa lazima Djigui Diarra lazima awepo. Kaitwa kwenye Chani, kaitwa kwenye AFCON, lakini aliitwa hata kwenye hii break, kwenye mechi za kalenda ya FIFA anaitwa, lakini hakuitwa. Kwa nini asiitwe? Kwa sababu ya utukutu wake ndio umesababisha asiitwe national team. Sio kwamba kuniambia kwamba ubora umepungua, mimi kwangu nakataa.
Ubora bado uko pale pale.
Ubora wake bado upo, lakini kilichomfanya asiorozeshwe kwenye national team ni utukutu ndio ulofanya asiorozeshwe.
Ni utukutu wake.
Sasa na sisi tunakuwa tuonyeshe kwamba sisi kweli tupo kwa ajili ya kutibu malazi, ili mradi huyu awe sawa sawa na aendelee kuheshimika kwenye taifa lake na aliheshimu taifa ambaye analitumikia kwenye ligi.
Wa kutibu si ni bodi ya ligi ambao wameshaanza kutibu au wenyewe bado hawajagusa inapotakiwa?
Hawajatibu. Sasa mpaka leo wanatoa adhabu leo siku ya ngapi? Hiyo masaa 72 bado tu. Si muda mrefu tu umepita na watu tunashindikiza kila siku. Afungiwe, afungiwe. Mbona mpaka leo kimya? Ndio wanakurupuka wanakuja na adhabu ya mechi 3 na faini ya milioni 4. Kwa hiyo maana yake binafsi hapo ni kutwanga kinu, kutwanga maji kwenye kinu tu.
Na mwamuzi bana kashushwa daraja kwa kushindwa kutafsiri kile alichokifanya Diarra, ilipaswa ampige red card moja kwa moja. Mwamuzi bana kashushwa daraja, pengine hawa waamuzi wanapata pressure kubwa sana nje ya uwanja kutokana na virabu hivi viwili. Ule mwamuzi aliyoshindwa kumpa Lady Diarra kashushwa daraja, ila Diarra akafungiwa mechi 3.
Sasa ona paonane hapo. Unaona pamekaje hapo?
Panafurahisha.
Panafurahisha. Si mnaona mwamuzi kafanyaje? Kashushwa madaraja.
Daraja.
Akachezeshe ngazi ya mkoa.
Chini.
Sio championship. Maana kesho atarudi ngazi ya mkoa. Lakini Diarra mechi ngapi?
3.
Mechi 3 hizo.
Muhusika mkuu.
Yaani kuumwa au mwebundi, lakini sindano akachomwe kisozi. Wapi na wapi? Yule mwenye bichwa kubwa anayeumwa ndio huyo achomwe sindano kwa sababu ndio mwenye ugonjwa. Unaendaje kwenda kumchoma kidege kidogodogo ambaye hakina shida? Kwa sababu kile kidogodogo kinyonge ndio unaenda kukichoma sindano wakati ugonjwa na ubundi. Hasa hapo umetibu ugonjwa au umeenda kumuongezea matatizo yule mwenye mwili mdogo? Kwa sababu umeenda kumchoma sindano haumwi, lakini umemchoma sindano ambaye hakumtibu yule mwenye bichwa kubwa. Umeshindwa kumchoma sindano. Maana yake wewe unaendelea kuongeza ugonjwa. Kwa sababu si unamwacha, ukimwacha na kinaendelea nini? Yaani mwamuzi akashushwa madaraja. Lakini huyu alifanya matukio mawili, mechi 3 na faini milioni 4.
Ndio chanzo cha kila kitu.
Halo, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mzito sana huu.
Tunasikitika mnani.
Msiba mzito sana kwenye ligi yetu. Yaani bado yani tunatakiwa watu watulie wafanye kazi. Sasa kama naambiwa ni chombo huru, kinakuwaje kutoka na maamuzi yaliokuwa magumu? Yaani mwamuzi ashushwe madaraja. Diarra mechi 3 na faini milioni 4. Huoni kama yule unamnyanyasa? Wamrudishe.
Yule mwamuzi arudi.
Wamrudishe. Aendelee kuchezesha NBC Premier League. Wamrudishe. Wamemuonea. Kwa mfumo hana kosa. Kama yeye tu kahofia kumpa umeme. Sawa? Kwamba inawezekana ikamkuta lolote. Sasa na nyinyi mbona mmehofia sasa kumpiga mechi nyingi huyo? Pengine kuna chochote kitawakuta. Wamrudishe.
Arudishwe mwamuzi.
Kama wao waliogopa kumpa adhabu ya kutosha Djigui Diarra, wamrudishe mwamuzi. Kwa sababu naye alihofia hicho hicho, angempa umeme. Inawezekana pengine hata pale uwanjani asingetoka. Sawa? Alikuwa anahofia usalama wake. Inawezekana hata uwanjani asingetoka. Hata huko mtaani anakokaa nyuma mwiko wapo huko. Pengine angemfuata mpaka nyumbani kwake. Ndio maana kajaribu kutoa kaurudisha. Sawa? Kwa kuhofia hivyo va nyuma ya pazia. Na nyinyi kwamba mmehofia kwamba huyu mkimpiga adhabu kubwa, pengine kuna chochote kitakuja. Hizi simu ulizokuwa mnapigiwa muda wote, inawezekana zitapigwa mara 1000.
Wakina nani walikuwa wanapiga simu hao Mnandi?
Oh, si wenye mtu wao.
Nani?
Hivyo hujui hata wewe mwanao akiweka ndani kwani anahangaika nani? Jirani.
Simu.
Sasa utahangaika wewe muda wote kupiga bwana kamanda, niachilie kijana wangu bwana, mradi atoke. Kwani atapiga jirani simu? Ndio hao hao wenye kijana wao, ndio hao ambao muda wote walikuwa wanapiga simu.
Tunaweza tukasema Mnandi kuwa bodi ya ligi
Haipo huru. Yaani ingekuwa huru isingetoa maamuzi haya. Bado imebanwa. Sababu watu si wanajua watu wa maandamano hapo, huyu angepigwa mechi 6 hapo, wewe ungesikia maandamano.
watu wamebana.
Wao wangefungiwa nusu msimu wote huu, hawamuoni. Maandamano ungeyasikia, wangevunja lile gofu pale saa hizi. Lote lingeondoka na maji.
Wangeandamana.
Si masika ashasogea mpaka kwenye lile gofu. Saa hizi ungesikia linaondoka kama Morogoro huko. Vijumba tunaona vinavyoelea huko Ifakara huko. Basi na kile kigofu wangekivunja kile. Wangekistokea kinaondoka na maji. Sasa wamenusuru kile kigofu, ndio maana akapewa adhabu ndogo. Lakini mimi ushauri wangu yule mwamuzi arudishwe.
Arudishwe.
Wakitaka tu kwamba ligi yetu endelee kuwa bora, iendelee kuwa na msimamo, watu waendelee na manunguniko, yule mwamuzi arudi, aendelee kuja kufanya kazi yake kwa sababu alionyesha ishara njema. Sasa kama kaonyesha ishara njema, kwa nini mumshushe madaraja?
Au ungwana wake ndio umemponza.
Kama wamemshusha madaraja kwa kosa lingine sio lile la kuchomoa umeme, alafu wameainisha vizuri pale.
Ndio lile wamesema wameainisha kwa kushindwa kutafsiri.
Sasa kama wamemuonea, wamrudishe. Kama sababu ndio hiyo, Basi wamrudishe.
Arudi.
Kama ana sababu nyingine, ana haki ya kushushwa madaraja, kwa sababu hata ule aliochezesha mechi ya Namungo dhidi ya Nyuma Mwiko kule Ruangwa kashushwa madaraja ngazi ya mkoa. Sawa, yule alikuwa na haki ya kushushwa madaraja kwa sababu ya huku kaona, ya huku hakuona. Sawa, lakini kama huyu kashushwa madaraja kwa sababu ya kosa la Djigui Diarra, wamrudishe.
Ila nyie Mnandi, nyie vilabu viwili mmekuwa mnawaponza sana waamuzi.
Tunawaponza kwenye
Mnawaponza nyie, mlimponza mwamuzi mechi yenu dhidi ya Singida, mwamuzi akafungiwa. Young Africans nao wamemponza mwamuzi. Nyie vilabu vikubwa mnawaponza sana waamuzi msimu huu.
sio sisi tu, labda kama ufuatilie na hizo mechi nyingine, waamuzi wanafanya madudu kwenye mechi zote za NBC Premier League.
Ila nyie ndio chanzo, nyie ndio
Sio kwenye mechi zetu tu. Yaani mechi zetu sisi ndio wanakuwa na hofu zaidi kwa sababu wanajua ni timu ambayo zina hisia kubwa ya watu, unaona mashabiki wanakuja wengi uwanjani, tofauti na hizo timu nyingine wanacheza majukwaa yako meupe tu. Yaani unaweza kusema kwamba wao hawana mashabiki ambao wanapenda hivyo vilabu, kwa sababu asilimia kubwa Tanzania mashabiki wote wanapenda vilabu viwili tu, Simba pamoja na Nyuma Mwiko. Vilabu vao hivyo tu. Kwenye vilabu vao ambao kule walipo kwenye mikoa yao hata hawana muda kwenda kufuatilia, na ndio maana unaona kwamba kunapofikia michezo hii tunapocheza na hivyo vilabu vidogo, hata waamuzi pia tempo yao inakuwa juu. Tempo yao inakuwa juu. Kwa hiyo naamini binafsi pia wanaharibu hata kwenye michezo midogo, ili kwenye michezo mikubwa wanaharibu zaidi, wanaogopa mambo kama haya yanayoendelea. Haya ndio wanayoogopa, kuimbwa muda wote. Sasa kama mtu kashushwa madaraja kisa tu alichomoa umeme hakumpa.
hakumpa,
Kashushwa madaraja, lakini alofanya yale matukio mawili, lile na lile alofanya nje ya kuonyesha waandishi wa habari kidole, lakini bado kapewa faini ya milioni 4 na mechi 3. Sasa hapo unasema kwamba mpira wetu unaendeshwa kwa haki? Hauendeshwi kwa haki.
hakuna haki.
Kwa hiyo kama waamuzi hawafanyi haki, hata bodi ya ligi wenyewe hawafanyi haki. Kwa sababu utamhukumu mwamuzi wakati bodi ya ligi haifanyi haki. Sasa hii haki unamshusha daraja wakati ilikuwa tayari anatumia sheria ya kutaka kumpa umeme, lakini katumia uungwana kumpa umeme kwa sababu alimtisha. Sasa kosa lake la kumshusha madaraja alikuwa yule alitishwa.
Diarra kumbe alimtisha.
Kaja pale kachomoa umeme kwa kumtisha. Tuliona yule mwamuzi aliochezesha mechi ya Esperance de Tunis dhidi ya National Ahly pale mchini Morocco. Tuliona kwenye mechi ya kwanza robo finali. Binafsi mechi ilivyoisha wachezaji wa Ahly wanaonekana walikuwa wanamfuata mwamuzi. Mwisho wa siku mwamuzi akachomoa umeme afu akaweka nyuma huko. Aje amalizane naye. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku kwani alikuja alimpa? Hakumpa. Lakini wote walikaa mbali, lakini huyo anaonekana kataka kuchomoa umeme lakini hakuutoa.
Wote walikaa mbali.
Sawa, alionyesha ishara ya kuchomoa lakini hakutoa. Mwisho wa siku Diarra bado akaja akamzonga. Kwa hiyo alikuwa kweli ana haki ya kumpa umeme, lakini alihofia watu kwenda kufanya maandamano nyumbani kwake, na ndio sababu yeye akosa kumpa umeme. Sasa na nyinyi kamati mmekaa, mmeliona hili, sio kumshusha madaraja.
Mpunguzieni.
Alitenda haki. Alitenda haki na alitaka kumuonyesha kile kinachostahili. Nyinyi mmempiga dozi, nitakuwa mumpe pongezi mwamuzi, mmuongezee nguvu kwamba kwenye mechi nyingine usilembe. Yaani atakuwa apewe onyo. Yaani usitoe tu kukutisha, mpe kweli.
Toa moja kwa moja.
Sasa unaendaje kumshusha madaraja? Kama kuna kosa lingine mimi kwangu no doubt. Lakini kama ni hili ambaye la Diarra la kutoa akarudisha ndio limemfanya ashushwe madaraja, mimi kwangu hapana.
Hakuna.
Hapana, arudishwe.
Akaonewa mwamuzi.
Kaonewa. Kama huyu kashushwa madaraja, alafu Diarra angekuwa kafungiwa mechi 6 na faini milioni 10, ningesema sawa tu.
Haina shida.
Haina shida. Lakini huku mtu kapunguziwa adhabu, matukio mawili kapewa adhabu ndogo, lakini huyu tukio moja kashushwa madaraja. Je, haki sawa hiyo? Haki haipo. Ya, haki inatakiwa itendeke.
Na tutachelewa sana kuipata haki kwenye ligi yetu.
Alikiswaswa haki lazima ionekane. Tunaambiwa tutafika huko tukiwa tumechoka. Huko tutafika tukiwa tumechoka sana, yani sana. Hoi bin Tabani kwa mfumo ambao tunaenda nao tutakuwa tumechoka sana. Simu nadhani zilikuwa nyingi. Ndio zilizosababiwa huyu jamaa kupunguziwa adhabu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu bodi ya ligi na hiyo kamati ya masaa 78, masaa 72. Masaa 78.
78.
Ikamate masaa 78. Mrudisheni mwamuzi wakati aendelee kuchezesha NBC Premier League. Huu ni mwamuzi bora sana.
Shukrani.
Asante sana.